Tunaweka ile mzito.
Nzuri tu kunywa. Hii ingine.
Kuna kamzigo wa rais iko pande gani? Sio hiyo.
Abotige. Kiambia wira. Wacha akunywe hiyo maziwa kwanza.
Sawa.
Hii maziwa ni nzuri sana.
Thank you, thank you, thank you.
Iko sawa kabisa.
Acha tukunywe nayo na mimi nikunywe karibu na wewe.
Bwana Mwangi. Hata wewe Mwangi. Sasa unajua hii mtihani umeniwekea mambo mingi. Sasa mimi nashangaa nafanya ni gani niwache gani? Si unipangie mtaratara huu useme anza na hii, alafu ukimaliza enda hii. Nianze na gani?
Sema ni
Sasa unajua mimi nataka nijue gani ita priority ndio itakusaidia
Na ile itafanya ukuwe na pesa hata ya kusupport the other one.
Ni ya chakula ya ng'ombe. Ya chakula ya ng'ombe. Shamba iko tayari.
Unataka?
70 million.
Sasa 70 million utatoa wapi?
Kwa rais kwa mambo mzuri. Vile ameng'ang'ana na hii kusukumwa. Na hata tunakuombea sana.
So,
And once we get that, we get
truck ni shilingi ngapi?
Ni about 6, tumeambiwa na vitu vitu 6 million. Yes.
Alafu kula.
Alafu fertilizer itakuwa 3 million. Ambao ni continuous process.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataendelea na kutua kiwanda hiki akiwa tayari ameonja yoghurt imetengenezwa hapa Kangari United Dairy Cooperative Limited, ili aweze kuona coolers ambaye tayari alikuwa amepeana amri ziletwe na zimefika na kazi inaendelea.
Yes.
Utumie hii, lakini ukirudi nirudishie. Wewe ndio unampeleka round ama ni yeye? Tuanze karibu. Endelea tu. Wewe
Hai.
Yes, mkubwa. How are you?
Karibu, karibu Mheshimiwa Rais.
Ndio.
And this Kangari Dairy United Cooperative Society.
Ndio. Ndio.
And you are very much welcome to this place.
Very good.
My name is Nicholas. Yeah.
Ndio hiyo bao iko hapo.
My name is Nicholas. And this is our reception. We start from maziwa inaingia hapo. Wakulima wanaleta maziwa pale. And then we normally do grading kwa platform. After grading we weigh milk. After weighing milk kuna dump tank. Na hiyo dump tank it's called a dump tank. And then from the dump tank we have a pump. From the pump it's pumped to the chiller. We have chiller number 1, chiller number 2, chiller number 3, chiller number 4. From there
Sasa ile tank tunawapatia itaenda wapi?
Ile tank ni hapa.
Itasaidia nini?
Hizi tank zenye ziko hapa, our capacity ni kidogo. Yani the capacity ya hizi ni kidogo. That's why if we get a bigger one, the better.
Itasaidia nyinyi. Very good.
Yeah. Now, these are pasteurizer. From there, hiyo ni chiller. Maziwa inakuwa chill to 4 degrees. Here we have a pasteurizer. And this pasteurizer kazi yake ni ku pasteurize maziwa ambao ni raw milk to pasteurized milk. We start from the reception and then chiller and then to here. And after this called a high value section. From here, maziwa ikitoka pale, pasteurization itafanyika and then it's stored to the pasteurized milk storage tank.
Very good.
Now, we have a batch, and these are batch. It's a small capacity holding 500 liters.
Inasaidia nini?
In this one is for yogurt.
Oh, for yoghurt.
This is just for yogurt.
Hiyo tumekunywa ni hapa.
Oh, imetoka hapa.
Ni hapa.
Very good. So inakuja inakaa hapa inakuwa.
Now, from the reception, grading is done. After grading has been done, we normally take the right whole milk, which is graded, which is from the farm.
Yes.
And then from there, yogurt inatengenezwa hapa.
Very good.
And what we don't have ni mambo ya sales na magari, kwa sababu we are still tuko chini kiasi.
Oh. Bado kidogo.
Yeah. If we get tukipata gari tutauza.
So tupange.
Hata hii tu ni serikali tu tumetusaidia, ni serikali nusu nusu na nusu ni sisi na serikali.
Yeah.
Kila kitu tumeona tumesukumana sana serikali yako. Hii ni pasteurization hii sasa, hii pasteurization.
Asante sana. Okay.
Kuchemsha maziwa.
So ile ulikuwa unasema ni saidiane na nyinyi ni gani?
Sasa hii maziwa ikifika hapa, ni paki mashine ya kupaki sasa. Iende kwa makaratasi, iende kwa soko.
Hiyo ndio iko na bei kidogo.
Hiyo wana 75 millions. Lakini sasa hii kazi itakuwa mzuri sana. Sasa maziwa itafungua ikiondoka ikiondoka. Hakuna kupaka.
So hii 75 tufanye na gani?
Iko na 10. Sasa wakulima wangu
Tungekatana katikati.
Kuna kitu nataka kumwambia hapa.
Basi Mheshimiwa Rais akiwa amemaliza kutua kiwanda, na wale ambao tuko pale nje, rais atatuongelesha pale mbele, kwa hivyo tunaweza endelea, sio mbali sana, it's about 700 meters. Tuanze kutembea kwenda pale ili tuweze kusikiza hotuba yake Mheshimiwa Rais. Wale ambao tuko pale nje, naomba tuelekee mahali rais atatuongelesha pale mbele. Kwa hivyo tuanze kuendelea, sio mbali sana, tuanze kutembea ili tuweze kumsikiza kiongozi wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ambaye ameonja maziwa ya Kangari United Dairy Cooperative Society na akasema iko sawa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba tafadhali tuelekee mahali rais atatuongelesha pale mbele. Atumia arĩa makũina meha wako wapi? Basi Mheshimiwa Rais sasa akija